Mahusiano, mahusiano ya subhana, afa adhima, afa kabira. Mahusiano ndugu yangu katika imani, ukiwa shekhe, tengeneza mahusiano na watu. Usijidai kwa kuwa wewe una elimu, huna mahusiano mazuri, sina jirani zako, sina Waislamu wenzako. Wewe unaingia umekunja sura, ukiwaswalisha watu unaondoka, huna muda wa kuzungumza na watu, hawakujui, huwajui, hawajakuzoea, hujawazoea. Ya subhana, ndugu zangu katika imani, wasomi kwa wasomi, tengenezeni mahusiano mazuri. Unachokijua utamsaidia mwenzio, msomi mwenzio. Asichokijua atakwenda kukipata kwa mwenziwe, lakini njia yenyewe ni mahusiano. Mahusiano mabwana. Ukiwa mfanyabiashara, mahusiano na kila aina ya watu. Ukiwa mtumishi wa serikali, uwe na mahusiano. Usiwe kauzu kuuliza we trafiki tu, umekunja sura. Kama matrafiki mupo hapa, msikilize. Mimi nakujueni kwa sababu na mimi sinatembea na gari siku zote, nakujueni nyinyi matrafiki. Trafiki akiamua kuchukua pesa yako atatafuta njia yoyote yoyote, ili mradi tu akudhulumu. Sio mahusiano mazuri. Anaweza akaja akakwambia, mbona hujafunga mkanda? Ah, nimefunga hapa. Mbona mweusi hujaufua? Mbona umechunika? Kwa nini gari nzima ina siti ya watu watano uko peke yako? Ili mradi tu atakutafuta, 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 anakwambia washa taa. Haya, hii ndio sheria. Unawasha taa mchana, kwani mimi natembea usiku? Taa mchana ya nini? Yaani ili mradi tu akudhulumu. Ni mahusiano mabovu. Tutengenezeni mahusiano ndugu zangu. Ukiwa una duka lako unauza bidhaa muhimu, vyakula, tengeneza mahusiano na watu. Hata wanunuzi hutosema nina nuksi nimerogwa. Wanunuzi watakuja dukani kwa mahusiano yako na watu vizuri, wazungumza na watu vizuri, majirani zako uko nao vizuri, na mambo ya kijamii yanapotokea mtaani kwako shiriki. Watu wamefiwa mtaani kwako, unanuna siendi kuzika, mimi ndio shehe, hawajakuja kunitaarifu. Kwani ndoa ile? Ushiriki mambo ya kijamii maskini. Na kuna watu pengine hapa mupo, mkienda kuzika mnakaa kule. Kuna watu shekhe mwaka wa 20 hajawahi kushika jembe makaburini. Yeye akienda kuzika anakaa kule anapiga story tu, kakunja. Hajaenda kuzika, kaenda kutoa muhali fulani amuone. Mahusiano mabwana, hii ni dunia tu, tupo na kesho tutaondoka. Then huwezi kujua ni nani Mwenyezi Mungu amepanga atakayekuwa kwa idhini yake Allah atakayekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Wangapi walidhikikwa wakasaidiwa na watu, si katika familia zao, kwa mahusiano tu. Na pengine huku kukutana kwetu misikitini tunajuana tukasaidiana. Mimi ndugu yangu aliwahi kufanyiwa operation kwa mtu ambaye nimejuana naye msikiti huu wa Mtoro. Msikiti huu nimejuana na mtu na jina lake simjui. Nikamwambia ndugu yangu mpeleke hospitali fulani, nataka operation, wangili wa kushuka. Kwa dhahiri yule bwana alifurahi sana, ananiamini mie shehe, anatoa sadaka kwa shehe. Unafikiri sio mahusiano haya? Tuache kujiona, tusemane vizuri, tutajane vizuri, tuzungumzane vizuri. Hii dunia tu. Leo wafanyabiashara hao walioko nje hao, Mwenyezi Mungu awarehemu na watengeneze nyoyo zao wote kwa ujumla. Inawezekana kuna wengine wanabaniana. Hakuna asiyejua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza kufanya biashara juu ya biashara ya mwenzio. Yaani mwenzio anapatana na mteja unavamia. Hiyo kanzu fake hiyo, original iko pale, twende huko. Hiyo simu mjomba unapigwa hiyo simu sio Nokia, huyo Mchina, simu original duka lile pale. Haramu. Watu wanafanyiana hayo. Mtu anajua akaenda kuchumbia ndugu yake Muislamu mahala, ajajibiwa naye anakwenda kuchumbia, ili mradi kwa sababu yeye mtu maarufu, yeye ana pesa, yule kapuku atafanyaje? Atapuuzwa apate yeye kukubaliwa mwenye pesa. Haya yote haramu kwa mahusiano mabovu na kwa maksudi. Watu tunavunja mahusiano, twazungumzana vibaya, twasemana vibaya, twaharibiana maisha, twachafuliana kazini. Watu wanaharibikiwa makazini kwa sababu ya vinywa vya Waislamu wenzao wanaoharibia. Kuna mtu mpaka anatamba anasema, waulize watu watakwambia mimi bingwa wa fitna. Ya subhana, unajisifia jambo la haramu mpaka unajiita wewe ndio kigogo wa fitna. Ah, basi bora mimi nibaki kwangu Maputo niendelee kuitwa mjinga, nikae shamba, nyinyi watu wa fitna bakini mjini, gombaneni wenyewe kwa wenyewe.
Mahusiano mabwana, mbele yetu kuna kufa. Ukiwa na mahusiano mazuri, hata likikutokea saa 9 ya usiku huumizi moyo. Mimi mtu wa watu nilimwambia mtu mmoja, ukitaka kujijua wewe mahusiano yako ni mazuri na binadamu wenzio, Mwenyezi Mungu akukirimu kufiwa nyumbani kwako. Utaona watu wanavyokuja, utajua mimi naishi vizuri na watu au la. Ni kipimo kizuri sana. Shekhe, mtu anafiwa toka jana, anazika saa 7 mpaka saa 5 kuna watu 12. Jiulize, una tatizo gani wewe? Wewe una shida, wewe tatizo, wewe kivuruge. Haiwezekani, haiwezekani. Kweli tunaweka mageti, kweli tunaweka askari, lakini kuweka kwetu mageti ni kwa usalama, kwa sababu watu hawana nini? Hawana imani ya kweli, hawana uchamungu, mara twadhulumiana. Lakini geti lako, askari wako asikufanye wewe usiwe na mahusiano na watu, usijuane. Mtu mnakaa mtaa mmoja, ana mwaka wa pili toka anunue nyumba, hamumjui jina lake, hamumjui anatoka saa ngapi, anarudi saa ngapi, na hamjamuona sura yake. Inna lillahi